Bwana Mulee, kabla upige miau ama inaitwa miayo.
Miayo ndugu yangu.
Oh, mimi nimedhani ni miau.
Miao ni ya paka.
Okay. Kuna mambo ambayo ulituambia jana kwamba unataka kutueleza na kuna baadhi ya wanajambo wamekuwa kingoja sana.
Yes.
Ulikuwa umetuambia kwamba unataka kutuambia majina gani?
Majina ya sehemu za Mombasa, kuna majina ambayo yako pale ambayo yengine yanatisha. Na kwa nini yalipewa yale majina? Kama uko maeneo ya Bamburi, kuna mahali panaitwa stage ya paka. Stage ya paka nafikiri ilizinduliwa 1992. Inasemekana kuna mzee mmoja alikuwa anaishi pale. Familia yake ilikuwa inasononeka, wana shida. Kwa hivyo anashangaa, kwani familia yangu watu wafa inakuwa vipi? Sasa yule mzee akahama, lakini akaacha mtego wa nyungu fulani. Hasa kuondoka pale akasema ule ambaye alikuwa anasumbua familia yangu atanaswa na hii nyungu. Kidogo kuondoka siku mbili paka amenaswa pale. Sasa paka wakashangaa, paka ameingia kwa tundu ndogo nyembamba. Yule mzee akaitwa akasema, aha, huyu ndo alikuwa anasumbua familia yangu. Kwa hivyo kutoka siku hiyo pale ikaitwa stage ya paka.
Iko Bamburi eh?
Iko Bamburi.
Ah.
Haya, toa tugawe. Hiyo iko Kisauni.
Kisauni kuna mahali inaitwa Toa Tugawe.
Toa tugawe.
Eh?
Sasa wanasema kwamba kuna gengi ya jamaa 40, wao walikuwa na panga na silaha. Na ni mchana ukitembea pale wanakuambia tu toa tugawe ndugu yangu. Kama ukikataa na kukatakata wanachukua kila unacho, na ilikuwa ni 1980s. Kwa hivyo walikuwa mchana tu ukitembea na kuambia jamaa toa tugawe.
Toa tugawe.
Kama utaki basi wanakukatakata wanachukua kila kitu.
Kwa hivyo unatoa pesa. Kwani wakisema toa tugawe walikuwa na kuachia kidogo wanaenda na zingine ama wanachukua zote?
Hapana, wanachukua kila kitu.
Na mbona wanasema toa tugawe?
Sasa si unagawiwa kile unacho.
Oh, unawapatia alafu unagawana.
Yes, wanagawana wao. Iko mpaka leo yaitwa toa tugawe pale Kisauni.
Kisauni eh?
Kuna kwa punda. Sasa pale kwa punda iko Changamwe sub county pale. Sasa kuna jamaa mmoja anasemekana alikuwa na nguvu kweli yani. Yeye kazi yake alikuwa anabeba mizigo mingi kweli. Sasa jamaa akasema hapa ni kwa punda. Maana yule jamaa vile alikuwa anabeba mizigo utafikiri ni punda. Alafu kuna pale Dunga Unuse. Umeshasikiaga Dunga Unuse?
Dunga Unuse hapa karibu na airport hapa.
Basi pale Changamwe. Wajua pale ilikuwa ni mambo ya mnazi. Mnazi ulikuwa unauzwa pale zamani siku za wakoloni. Alafu kuna jamaa kutoka Taita walikuwa wana pesa sana. Sasa walikuwa wanataka hawataki kununua yote. Sasa wanunua nusu ya ile mnazi. Sasa wakija pale kwa nini dunga mwanusu. Hiyo sasa ni Kitaita. Dunga mwanusu yani niekee nusu. Sasa ikaendelea hivyo mpaka ikakuja sasa ikakuwa dunga unuse.
Ah.
Lakini yani ilianza kwa sababu ya mnazi.
Kwa hivyo ni umesema lugha gani?
Kitaita.
Kitaita inaitwa
Walikuwa wanasema dunga mwanusu. Yani mwanusu.
dunga Mwanusu.
Yani niekee nusu ya ule mnazi.
Sasa pale Changamwe wale Wajaluo kahamia pale wakaanza kuita dunga unuse.
Dunga unuse.